Vile ulifika Nairobi, ulikuwa naishi wapi?
Hustle, Kibich. Before Kibich nilikuwa na kana best yangu Utawala.
Mathare North. Wajaka inakuwaga Kibich, Mathare North.
Mathare,
Alafu nashinda kunaga Mathare South, sijaiuliza Rapcha.
Oh,
Nakonga tu Amara ikanya Mathare North ka.
juu I think ni Valley ile part ametaja Valley, yutaja Mabatini na North.
Yeah, North inakuwaga.
I think sasa compass yao
Yeah, ilivunjikia, haikufika, ilisha nini?
ili kuna area iko explore.
Yeah, ilishindwa huku ni wapi?
I think that's Muthaiga.
Mathare South ni Muthaiga. Yenyewe Muthaiga iko constituency gani? 'Cause Muthaiga is not a constituency, but Mathare is.
Muthaiga ni mtatu.
Mathare nowadays is a constituency, no? Ama ni part of Starehe. Ah, yeah, Mathare ni part of Starehe.
Yeah, kuna Mathare, there's a constituency called Mathare.
Yeah, I'm not. See, I think it's just Starehe. 'Cause kijana wa Mathare is nani anaitwa?
Starehe.
Umse.
Eko Dida, huh?
Ah. Yeah, ilikuwa Eko Dida, si Bahati. Eko Dida alishinda MCA kweli?
Nadhani alishindanga.
Yeah, okay.
Yeah.
Oh, so ushafika Nairobi, ukaenda Utawala kwanza.
Utakuna sina kuambia mimi ni jamaa wa muziki, nilikuwa napenda muziki. So kuna best yangu anaitwa Robert Oz. Alikuwa na studio na pia alikuwa msanii. So reason nilimrequest niende kwake, nilikuwa napenda kujialign na kurecord muziki.
Yeah.
So haikuenda fiti kwa sababu sikuwa najua Nairobi ni kugumu hivyo. Nikajitrace nikapata kuna chembe chembe za family huko Kibera.
Yeah.
Nikajipata huko.
Kibera. Kibera ulikuwa wapi?
Hapo decanting. So huyo relative walikuanga Soweto East. Hizo nyumba zikabomolewa, slums upgrade. Wanaitanga hapo Otiende stage wanaitanga Raila Estate. So walipewanga manyumba hapo. Nyumba moja ilikuwa na bedroom 3.
Oh. Ungezerentisha alafu na wewe mwenyewe uishi hapo.
Ungezerahisisha. So yeye alikuwa na vijana wake, vijana wa brother zake. Sasa mimi nikajiongeza hapo. So akaniambia hapa ni kazi. Sasa kazi nilikuwa nafanya hapa, tulikuwa na reuka tunaenda mjengo. So the places niliwahi pata mjengo mingi ilikuwa huku Kileleshwa Police Station. Kuna nyumba mingi mingi zimejengwa hapo.
Yeah, oh, okay.
Hizo siku kabla hiyo hii Kileleshwa hii yaya ilikuwa marama, haikuwa na nini, haikuwa na lami vile iko ni kufiti saa hizi. So nimepiga lami huko. So hii nilikuwa napiga lami nisaidie mom home na nipeleke dozi zimebaki studio, saidie mom nipeleke do studio. So hiyo nilikuwa nafanya ni record ngoma, na bado juu unaishi hapa nyumba lazima uchangie.
Yeah.
Kama tunakula mbuta leo utatoa do ya unga.
Na nimekalia kuona mbota unauza, 'cause mbota kitu kinanifurahisha nayo ni notice iko na hiki kibon kimoja kibigi and then huku ni nyama peke yake.
Ongin. Exactly. So wanachukua nyama wanapeleka huko majuu, wanatuachia mfupa huku Kenya.
Nimekalia kukula mbota. Yeah, jo. 'Cause kulikuwaga na mbota, kulikuwa na kwa mgongo wazi.
Na ongin. Mgongo wa so hizo yenye sana mgongo wa.
Unajua mgongo wazi ni poverty.
Ni tamu.
You get. Lakini ile
Unapika supu inakuwa brown.
Bareback.
ni poverty 'cause mgongo wazi ni I think ile fish inatumikana kwa fish fillet.
Fish fillet.
Okay.
Yeah.
Ikishatolewa kuna the
The bony structure.
Yeah.
bones, yes, hiyo ndio unauziwa jo.
Nauziwa.
Ufanye?
So the only thing sisa ukule kale kanyama kako katikati ya mifupa, alafu kuna hii nyama hapa chini, alafu kichwa.
I guess.
Kichwa.
Yeah.
Sa kichwa iko na gills bado.
So iko like, no, lete mgongo wazi.
Na I found out hizo mgongo wazi ni is more healthy hata kushinda hizi mnyama zimetolewa. Juu unatafunanga hizo mfupa, unatoa hizo bano, hizo mamaro hapo katikati.
Yeah.
Ni tamu bwana.
Hapo tu ni poverty na kuconvince. It's poverty convincing you that it's healthy. Oh, okay. Oh, yeah, 'cause
By then nini?
Ni kama wanaitanga zile mguu za kuku Kibich ndogo ndogo.
Oh, yeah, 'cause
Unauziwa hizo mguu na kichwa.
nikumbusha nani? Nani akituambia Kinyasha akituambia juu ya katakata.
Kata kata.
Yeah.
Poverty fanyaga mtu ana explore vitu zingine. Oh, so ulikuwa unaenda mjengo?
So goal, so kusahau hizi vitu zote zilifanyika, the only thing that could have helped me ni music. Na mambo ya kila mzee kwangu music is therapeutic. Inanisaidia kusahau vitu mob. So goal ilikuwa kuingia kwa studio. So mimi nilikuwa na hustle nisaidie mom niende studio, nisaidie mom niende studio. Yeah.
Oh, okay.
Yes.
So hapo ukaishi for how long hapo hizo?
Nilikakaa na vile tu nilikwambia mambo ya family, so kitu ilinibore nikatoka. Vijana wakubwa tu size yangu wanaelewa, alafu unaona baba yao anaanza kuwatusi. So sign ya kwanza ukiona wewe ni mgeni kwa nyumba na watu wanagombana peke yao, jua tu ume overstay, you should be going.
Yeah.
So nilitumia tu akili nikachomoka.
Oh, hao wenyewe wanakosana wenyewe kwa wenyewe. Na pia unajua hii pia muiangaliaga from two perspectives, eh?
Yeah.
Maisha ni ngumu Nairobi for so many people that they don't need that extra mouth to feed.
Yes. Yeah. Exactly. So that was what happened to me. Tunapiga job pa Kileleshwa, unajua umetembea to and fro, kuenda ni kama 2 ama 3 hours kutoka Kibicha hadi Kileleshwa police station. Inafika saa to amjalipwa, sijui nani alichelewa hajasign nini, na uwezi ingia job Monday, watu wapya ndo wanachukuliwa. So wewe lazima uende utafute job kwa site ingine. Ndio, na sasa ukirudi huku kuna wenye walienda kazi kwa site zingine wamelipwa, wewe unakula ugali yao na hujachangia.
Yeah, wanachukua umeringa.
Sawa, wanadhani unatumia mama yako do home.
Yeah. Na hiyo time inakuaga na hiyo ndio kitu pia poverty hufanyaga, unakuwa like so suspicious and you don't trust anyone.
Do home. Yes. Exactly.
So vile uli move out ukaenda wapi?
Nikaenda nilivuka tu fence nikaingia hapo Lang'ata Women Prison. Nikapiga piga job hapo kiasi.
Lang'ata Women kujenga.
Kuslashia tu au mamadha au police warden.
Oh, hatumiagi wafungwa kuslash.
Si sasa ni kuhustle tu juu umejua Raila Estate na Lang'ata Women Prison ni fence tu ime. So mkiwanga hapo hapo ni kama tu village, yani unajua unaweza pitanga na mtu mara kadhaa, so unajuana, unauliza naweza pata job, naweza pata job. Juu kuna job zingine watu utolewanga nje, si necessarily au wafungwa ndio wafanye kazi hapo.
Yeah, 'cause mi na assume hapo si tricky, 'cause hao madem nasikia kona kuwaga na nyege jo, unaweza pata moja hapo anacheza na Rosecoco iko.
Not most cases. Noma sana.
Maliza kam tu ka umefyeka.
Yes. Yeah. Kuja unifieke.
So nikakanga hapo kiasi, nikapatanga madam fulani hapo.
Yeah.
Sikuwa napata do, nikamwambia si nitafute job pahali hapa sipati kitu ya maana.
Mm. Yeah.
Akapigia brother yake place inaitwa Emali Makueni. Sasa akapiga brother yake, akamwambia huyu anaitwa Victor, hii ndio story yake, bla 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 bla. Juu kwa maisha yangu yote sijaidanganya mtu. Huwa nikitaka kitu namwambia, nakuambia story yangu na kwa nini na reason. Sasa amepiga brother yake anaitwa Dennis Lang'ata, akaniambia, anaweza fanya kazi yoyote. Akaniambia, nikasema eh. Juu nilikuwa na tukienda nikijua kazi yoyote, kazi nimewahi fanya mingi niko professional ni kazi ya hoteli, kuosha vyombo, kuserve watu. Juu kabla nikuje Nairobi nilifanya umejua Moi Stadium Kisumu,
Yeah, Western. Yeah, I think naijua.
Kisumu Polytechnic.
Yeah.
Sasa between Moi Stadium na Kisumu Polytechnic kuna church inaitwa JCC. Sasa nilifanya hapo sana kazi ya hoteli. Nikatoka hapo, kama unajua Kisumu Girls, Kisumu, opposite Kisumu Girls kuna place
Yeah. Hizi places zote na nishapita.
inaitwa Mbala Complex by name.
So nazijua vile nini, but ukinipatia gari uniambia niende sijui. Mpaka msemaga like the next.
So hapo opposite pia nimefanya kazi ya hoteli. So vile alimwambia mliuza anaweza fanya kazi yoyote, kwa akili yangu nishaifanya mjengo, nishaifanya hoteli, so hakuna kitu ngumu hapo katikati, naweza hata nikiambiwa nikuwe conductor. So nikafika Emali, nakumbuka it was on a Sunday usiku saa 4 na gari za Loitoktok nilichukua hapo Jack and Jill. Nikaenda Emali, akanipokea, tukarauka Monday. Kufika kwa, nilijua tu ilikuwa kazi yote. Nikifika tukapiga story, nikamwambia story yangu nini nini nini, akaniambia kesho tunarauka kwa hoteli, lakini utaanza kama kuosha vyombo. So nikaenda huko tukapata mwenye hoteli na amefunga hoteli, wanapaka rangi.
Oh.
Wanasema hoteli itafunguliwa on Friday.
Yeah.
Tukarudi kwa nyumba na Dennis.
Yeah.
Na bibi ya Dennis alisharauka hapo Emali Bus Park, alikuwa na wholesale ya afya, I mean, so, snacks na biscuits na maji. So Dennis akamwambia, na Dennis alikuwa anafanya Kenya Power hapo Emali. Akamwambia Dennis akamwambia bibi yake Mama Mose, Victor amekosa job.
Yeah.
Na Mama Mose amemwambia mwambie kuje kwa stage. Dennis akanileta. Akaniambia hapa Sasa bus park, Emali bus park ni kama 100 meters away. So akamwambia hapa kuna doo, Masai hukuja hapa, gari zote za kutoka Nairobi zikienda Mombasa lazima zisimame hapo 10 15 minutes.
Lazima zipitie hapa na zistop.
So akanipatia maji na soda, nikaanza kukimbiza hapo. Bro, by the time ilikuwa inafika saa 10, so nimeanza job saa 6, by the time ilikuwa inafika saa 11 nimemake 150 bob. Bro, sijawahi kuwa happy hivyo in my whole life.
Yeah.
Wanchuani.
Wanchuani. So nilikuwa nauza, napeleka, ananipatia mwingine, napeleka, ananipatia mwingine. Aliniambia profit weka, lakini ukiuza hizi maji, kuja ununue, ununue. Na soda hizi za chupa tunanunua 55 shillings, tunauza 70 bob.
Oh, okay.
Hizi maji za dasani ndogo unauza 150 na unachukua na 50 bob. Hizi maji za chupa 300 milliliter unanunua na 13 bob, unauza 30 bob. Na hizo biscuit. So nikifika jioni nilifurahi sana. Akamwambia bwana yake, nimefanya kazi poa sana. Sasa kesho yake akanijazia box na akanipatia goods worth 500 bob. Hata hiyo siku sikulala. Dennis alinipeleka kwa majamaa wake. Kuna place huko Emali inaitwa Masaini. Unapita reli. Akaniambia, Victor, sasa naona uko na bidii, weka kaa hapa, ukichanga changa do utatafuta nyumba. Nilimaliza, by the time nilikuwa namaliza one week, nilikuwa na do poa sana ya kujirentesha nyumba. Nikajirentesha nyumba, kurentisha nyumba, na nilikuambia goal yangu ni mziki.
Oh, mangapi?
In the next
Rent ilikuwa ngapi? Hapo Emali. Rent ilikuwa?
1500, juu ilikuwa room moja peke yake.
Si ni expert buda. Just uko na live large. Na Emali.
Nilikuwa mzuri, ilikuwa iko na stima, kuna maji hapo nje, choo pia ni za nje.
Na kuna
Na ni plot mzuri. So nilichukua nyumba iko karibu na barabara. Alafu kitu advantage nilikuwa nayo, by the time nilikuwa namaliza 2 weeks, 3 weeks, nikachukulia ka smartphone niangalie nini inafanyika Nairobi. Napenda muziki sana.
Yeah.
So nilikuwa nataka kujua updates. Juu hao watu walikuwa niwaambia story yangu yote, nikamwambia mimi ni msanii na hustle nini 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 nini.
Nataka nirudi usanii.
So connection yangu ya na Nairobi ilikuwa tight. Juu nilikuwa nimekaa Nairobi sana, nilikuwa nimeenda hizo interview zote. Nakumbuka hata sometimes niliwahi pewa deal na Susan Gachukia, Sub-Sahara Records. Hiyo time Camp Mulla ilikuwa na pop, nilipewa deal ya songs mbili huko.
Yeah.
Nilimaliza kufanya. So nilikuwa na connection na Nairobi na hiyo passion ya music. So by the time nilikuwa namaliza 2 weeks, nilipata do fiti ya kununua smartphone, natumia madhe kitu. So nilipiga paka madhe na confidence, niko poa saa hizi. Juu hapo bus park tulikuwa hawkers kama 4. So I could make enough money, almost profit kama ya 1500.
Yeah.
So sina kitu nilinunua peke yake ni mattress na kibuyu na kikombe moja yenye na sahani na dish. So nikishamaliza kuuza jioni, naenda kwa hoteli, nachukua take away, nakuja nakula, naoga, nalala, kesho narauka, naweka pesa chini ya mattress. Hustle inaenda. So nilienda hivyo,
Oh. Chini ya mattress hauogopi ukiwa hustle landlord azaingia?
nilikuwa peke yangu. Nilikuwa peke yangu, si niko na kifuli, ilikuwa mlango ya chuma. Ilikuwa fiti sana. Alafu mad respect to Makanjo wa Makueni wa Emali. Walikuwa wazuri, wanakupata ticket, una ya mbao, unafanya job bila shida yoyote. So amid the trials and tribulation pia hapo Emali, kama gari kukanyaga box yako, customer kuenda na do yako, lakini nilikuwa najua goal yangu, mimi ni msanii na niko hapa.
'Cause customer kwenda na do ni vile nyi ufanyaga hii mistake mnapatia mtu.
Sio sisi, kuna hawker mzuri kama mimi. Oh, endelea, sorry kwa kukata.
Yeah, 'cause niko najua ni ile inakujaga uko pale uko like, yeah, customer, customer unapatiwa.
Mr. Gani? Yeah. Afya soda maji biscuits.
Alafu le dere anaanza. Uko sina change.
Exactly.
Unaanza kukahepesha.
Bro, sa customer, kwanza zile Tamid, kuna basi kubwa zinaitwa Tamid.
Ashavuka. Za coast.
Customer anataka maji ya 30 bob na anashika 1000 hivi kwa dirisha. So unashika maji na anakuambia nipatie change kwanza ndio akupatie hiyo do.
Yeah.
So basi kwanza hizo big hazipitangi 5 minutes ama 10 minutes, hizo Tamid, hizo basi kubwa ama coast bus. So gari inaanza kuenda, unakimbia, ameshika maji yako na pesa yake na unakimbia na change hivi. So inafika pahali anarusha maji chini, wengine pia unaona tu jamaa anaingiza tu maji ndani ama soda.
Na anaenda nayo bila kukulipa.
Unajua tu umeoshwa.
So kuna customer wabaya.
Eh, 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 eh.
Sa anarudisha soda yake na anarudisha pesa yake.
Mm.
So umeenda hasara. So saa zingine
Enyewe when you mm.
gari iko na haraka, umeweka box yako hapo chini, unarudisha change, driver anaingia na anapiga reverse na kanyaga box yote na keki yote.
Oh.
Yeah. So kuna kuanga na bad day in the office pia kama hizo.
Mm.
Mm.
But ilinifundisha na Emali imenilea. Emali ilikuwa imenipatia do enough kukuja Nairobi kurekod ngoma,
Mm, mm.
Mm.
kukuja Nairobi kuenda interviews radio, kupush ngoma zangu kwa clubs every weekend.
Mm.
Na kitu pia, before nikuje Emali hapo 2012, kuna collabo song yangu, video yangu ya kwanza inaitwa My Story, nilifanya na msanii mwingine anaitwa Wafande kutoka Denmark, one of the biggest dancehall musician from Denmark.
Mm.
So vile tulirelease video nikiwa hustle Emali, nikapatanga simu, kuna jamaa wetu wako na band Nairobi, my friends, na wameona video yako, they would love you to join their band.
Mm. Mm.
So nilifurahi, nikaenda meeting.
Mm.
So niko hustle Emali, kama tuko na gig, hiyo band inaitwa The Beathogs, ni walami tu, alafu walikuwa wanachukua wajamaa wa Nairobi wenye wanaweza piga saxophone, alafu walikuwa wanapiga cover za song za kitambo kama hizo za 80s, 70s, Papa Was a Rolling Stone, It Is a Brick House, Real Mother for You.
Mm. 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 Mm.
So walikuwa wanataka ni rap kwa hizi song.
Mm.
Alafu walikuwa ile band ya wadozi, 'cause places tulikuwa tuna perform ni kama hizo Muthaiga Golf Club, Tree House,
Oh, okay. Mm.
Mm.
hizo chuom za Dennis Pritt, hizo maambassadors.
Mm. Mm.
So tukimaliza ku perform wananiganji kama 5K, narudi mtaani.
Mm. Mm.
So singerudi Emali hiyo siku kwa sababu gig inaisha kama saa 10 ama saa 9.
Unarudia mahali. Mm. Yeah.
Mm.
So kitu nilikuwa na do, kulikuwa na Nakumatt hapo Moi Avenue.
Mm.
So nilikuwa nachukua fast food, kuku na chipo kwa hizo around Moi Avenue.
Mm.
Na kuja hiyo Nakumatt nachukua soda. Reason nilikuwa nachukua soda
Hii ni Nakumatt gani ile ichomeka?
Ni mwaka gani? Because the only Nakumatt that was there was downtown.
hii tunaongea 2014, 2012,
Mm.
No.
2013, 2015.
Oh, hiyo ilikuwa ishachomeka.
Kabla Nakumatt hajafungua hapo Moi Avenue, kabla hujafika Haile Selassie.
Mm. Kabla hujafika railways.
Oh, nimecheki.
Umecheki?
Mm.
Oh, yeah, yes.
Kabla hujafika ofisi ya Easy Coach.
Yeah, nimecheki.
Yeah.
Kulikuwa na Nakumatt hapo.
Yenye ilikuwa karibu na Gill House.
Mm.
Exactly.
Okay.
Mm.
Yeah.
Mm.
Nyuma ya Afya Center kama kwa hivi, yeah.
Yeah.
Mm, mm, mm.
Mm.
So reason nilikuwa nanunua soda hapo, kulikuwa na hiyo usiku hakuna gari zinaenda Emali.
Mm.
So nachukua soda hapo, kulikuwa na hizo viti za kupiga rangi. So naambia huyu askari, wacha nikae hapa kidogo, gari zetu za kuenda Emali zinatoka 6 in the morning.
Mm. Mm.
So nakaa hapo napiga kuku na soda yangu.
Mm.
Ikifika asubuhi narudi Emali. Nikifika kama nimechoka nalala, nikifika kama niko fiti nachukua box naenda job, naenda kazi.
Mm. Unafanya kazi. Mm, mm.
Mm.
Watu hustle.
Eh.
Alafu sasa ukajipataje permanently Nairobi?
So no, ukumbuke bado nilikuwa nafanya hizi gig za Walami, na bado nilikuwa na attend hizi show za nini, za Ray Talk show, hizi forum za kufundisha wasanii packaging nini nini.
Mm. Mm. Mm.
Nimeanza kulearn, naanza kugrow musically.
Mm.
Nimefanya collab na Labalao kwa fulani. Hiyo song yangu juu kitu ilifanyika, reason nilirudi sasa Nairobi permanently.
Mm.
Siku moja juu Dr. Ofweneke na kuna jamaa anaitwa MC Abel walikuwa part ya Ray Talk, huyu jamaa anaitwa Rech Njonge.
Mm. Mm.
So kuna siku moja naona tu simu inaingia nikiwa Emali. Nika, jamaa we ni nani? We unabebanga tu mkono kila saa, unauliza maswali mingi.
Mm.
Juu nilikuwa nauliza maswali sana juu watu walikuwa wanaleta kwa hiyo forum ni au mapanelists au wajamaa wakubwa kubwa, radio presenters, wasanii wakubwa wakubwa kama kina Nameless na Wahu.
Mm. Mm.
So nikamwambia mimi ni Vicmass LuoDollar, mimi ni msanii. Saa hizo song yangu ya nani, ya My Story nilipackage nikapeleka hapo KBC, nikaona Karisa anaichezanga kwa KBC kila siku usiku na mchana.
Mm. Mm.
So nimeanza kuwa na jina. So Dr. Ofweneke akanipigia, tunaweza kuwa na meeting?
Mm.
Nikamwambia eh. Akapanga date, nikafunga mlango yangu Emali, nikakuja Nairobi, tukakuwa na meeting na yeye Dr.
Mm.
Ofweneke na MC Abel.
Mm. Mm.
So tukapiga story hiyo saa hizo nasukuma hiyo My Story, na kuna song inaitwa Mama ilikuwa reggae. Ni English na Swahili zote, hakuna Kijaka hapo. So wakaniambia song zako ziko fiti, unaweza fanya kitu yenye uko comfortable kidogo. So vile tulipata hiyo, tuliongea hivyo, nikarudi Emali, na hivyo ndio nilifanya song yangu ya kwanza ya Kijaluo inaitwa Ndesina Buoyo featuring Labala. Na hii beat nilinunua Ghana kwa producer wangu anaitwa Jatayad. Yes, nikareleasingi hiyo Ndesina Buoyo.
Oh.
Kurelease Ndesina Buoyo, mi ni mtu wa Facebook sana, so nilikuwa na post na Karibu Nation na sukumia wazee nini nini, so nasikia wazee wanaanza kuongea kidogo kidogo, nimerelease Pesa. Pesa ikaanza kufanya poa, nikafanya Pesa video, nafanya marketing Nairobi, na naangushia ma DJs kwa club CBD hapo Nairobi, ikafanya poa. Nikafanya Bango Tuch Original. Kufanya Bango Tuch Original, Bango Tuch Original ikaanza kuwa kubwa mtaani mpaka watu wanaanza kusema Bango Tuch bila kujua ni song, na kuna msanii anaitwa Vicmass LuoDollar. So kitu nilikuwa nafanya, nikishauza mzuri huko Emali, nakuja Nairobi nanunua t-shirts na print Bango Tuch mbele na print Vicmass LuoDollar nyuma. Alafu nikikuja kwa club CBD Nairobi na wacha CD ya Bango Tuch na t-shirt, CD na t-shirt, CD na t-shirt. Mpaka ngoma ikashika, nikafaulu kupata do ya kufanya video. So before nifanye video, ngoma ilishashika mpaka nilikuwa nauza hizi t-shirt. Juu nilikuwa nauza kabisa kabisa, nikahama, nikakuja Nairobi, nikaanza maisha yangu hapo TRM Drive.
Oh, so uka quit.
Nili resign.
So vile uliquit.
Hata nili resign kwa band, nikasema I want to pursue my solo career. Nikawacha job pia huko Emali. Juu jina ilishakuwa kubwa, nilikuwa na saa hizo nilikuwa nimeanza kuitwa, niko na hiyo song ya Pesa na audio Bango Tuch, na ni 2014 inaingia 2015. Mzazi William Tuva ananiita hizo Mseto Campus Tour. Nakumbuka niliperform mzuri sana. So siku kitu nilipatia moral, nilipiga show kali sana hapo Eldoret University. Nikasema kama naweza perform place wazee waongee Kijaka na naimba Kijaka, I'm good to go.
Yeah, okay.
Yeah.
Na ka hizo payment ilikuwa dongapi?
Hizi za mzazi ya Tuva nilikuwa naji nini, naji kujimarket.
Unajifund. Oh, yeah, alikuwa anakupatia tu platform.
So najipeleka huko, nipewa 2 minutes na roga narudi Nairobi. So do nilikuwa napata kwa nini, kwa do nilikuwa napata kwa kuuza hizi matisho.
Oh, okay.
Mm.
So
So bahati mzuri, during that time pia Mdundo ikakam, nikaanza kuweka ngoma zangu kwa Mdundo, kurahisisha kushare na mafans.
Yeah. Okay.
Yes.
Alafu of course Banko Tuch ika happen, Octo.
So Bango Tuch nika release.
Alafu nini? So tuko tunabonga juu ya payment because ushaongea juu ya 5000.
Yeah. Yeah.
Now your first show ile sasa ulifanya kama Banko Tuch ishatokea, ulipatiwa dongapi?
Siwezi kumbuka, but nakumbuka kuna jamaa mwingine sijui anaitwanga nani. Ni jamaa mkubwa kwa industry ya Ohangla, lakini anakuanga na club somewhere. Nakumbuka hiyo ndio gig nilipewa 10K. Nikakatendresia Diamond Platnumz
Eh.
Ah.
Kisumu pia nikalipwa 10K.
Oh, before kwe Diamond, si ndio?
Alikuwa Diamond 2015, alikuwa 2016 February.
Eh. Eh, oh.
Mm.
2016. Oh, okay, hiyo time alikuwa shakwa Diamond.
February alikuwa Diamond.
Eh, hii nilikuwa nafikiri bado ni siku za Mbagala. Si time za Mbagala 'cause hiyo.
With all the platinums.
Imepata kama ashatoa hii remix ya Davido kitambo.
Yeah. Oh, number 1, eh?
Number one. So hiyo show yake niliumwa sana ati ni na audition.
Ah, akina anasema naye.
Ni ati na audition ndio ni perform. Nikatendesia Diamond. So nili audition. Nimekuwa na experience mbaya na huyo jamaa.
Nani? Diamond. Kwani nini happen?
Nilikatendesia ndio nilipe ni perform. Nikienda media tour Tanzania, niliwahi kaa kwa coach almost 3 hours, interview yake ishe ndio niingie. But hiyo naweza understand ilikuwa shida yangu.
Yeah, ile jina kubwa je ile.
Ilikuwa shida.
Hiyo
Ilikuwa fast forward huko 2017.
ilikuwa ni channel gani?
So nimeenda East Africa Radio. Tumefanya show, kuna jamaa anaitwa Ian Diallo. Nimefanya show ikabamba, aka extend link. So kutoka tunawaishi, kuna jamaa anaitwa Lil Omi, alikuwa station inaitwa Times FM.
Lil Omi namjua. Lil Omi man, half man, half amazing.
Omari Tambwe MVP.
MVP, half man, half amazing. Yeah.
Half man, half amazing.
Yeah.
Amazing.
So amenipigia, kwani amenipigia huko wapi jamaa?
Yeah. Yeah.
Ufiki?
So nadhani nilichelewa kitu kama 1 hour link yangu. Nikapata Chibu Dangote ashaingia kwa jamaa alifanyiwa interview ya 4 hours, nimekaa tu hapo kwa bench. Nilisikia vibaya sana. Akatoka. Hata sikufanyiwa interview, tulienda kwa booth tukarekodi interview yangu, wakasema wata air.
Did they ever air it?
I don't know, but nilipiga hustle hiyo Tanzania. By the time natoka nilikuwa nimeweka stamp kwa TV zote mainstream na radio zote mainstream. Juu kama hiyo East Africa nilifanya hiyo show ya Ian Diallo, inaitwa Only Kenyan, I think kitu kama hiyo. Ilikuwa inacheza Saturday ngoma za Kenya peke yake. Alafu kuna show ingine tu hapo East Africa Radio, ilikuwa inaitwa The Drive.
Okay.
Kuna jamaa anaitwa Smash Ratino.
Utafanya niende huko niko mi natoka hizo pande za Kenya. Niko na podcast.
Full man.
Yeah.
So
Full amazing.
Full amazing.
As the amazing full. Yeah.
ilikuwa experience fiti kwa sababu it was the first time in my life sikulala for 2 straight week, mimi na road manager wangu, na hatukuwa tunajua mtu yeyote Tanzania.
Oh, okay.
Na hata hiyo Tanzania tulifika, tuliendanga na basi.
So hizi media nini mnazigetaje? 'Cause nimesikia watu kadhaa wakisema, hata Vince nisikia akisema hiyo nini au kuinvite tu.
Mi ni hustler. Hapana. So mi napenda najiwekanga mbele. Hata saa hizi majamaa wana napenda ku directly kujisell directly. So hata kama umewahi nijua, naanzanga, my name is Vicmass LuoDollar. I am an Afro rap recording and performing musician from Nairobi.
Yeah.
So kitu tulichukua basi na road manager wangu mpaka Tanzania, tukauliza tu ni hoteli gani kuna wifi fiti. Juu nilikuwa na lapi na manager wangu pia, road manager wangu alikuwa na laptop. Wakatupeleka hotel fulani inaitwa De France Hotel Sinza. Tukaingia, tukaconnect, tukaanza kusearch which is the biggest radio station in Dar es Salaam, which is the biggest TV station in Dar es Salaam, which is the
Hiyo time ilikuwa Clouds ama?
zote zilikuwa zinaenda hivi, Clouds na East Africa Radio.
East Africa.
Who is the most popular radio personality. So na search Instagram, na search Facebook, alafu na inbox Banko Tuch, na saa hizo pia nisha release Simbia Deck. Natuma. Bahati mzuri walikuwa chap chap, walikuwa na reply wana invite, wana reply wana invite. So nilifanya sana. So nasikianga experience, nasikianga wasanii wengine wakiulizwa, juu nakumbuka hatukubribe mtu hata moja. Hatukubribe mtu hata moja. Kuna interview nilikuwa nafuata mpaka kwa hoteli, tunafanya interview hapo. So niliwacha kama nimefanya interview kadhaa, nimewacha kama nimepiga collab na Juma Nature, jamaa mwingine anaitwa Joe Banjo.
'Cause watu hushinda wakiuliza hiyo ngoma ya Juma Nature ilienda wapi?
Iko so wakati nilifaa nirudi Tanzania to shoot video, nilikuwa na shida zangu personal, shida zangu personal za kifamilia. So tukairisha, kuairisha, ndio hiyo COVID ikatukaba.
Oh, so hii ni collab ya majuzi, si ya kitambo hivyo.
Ni 2017 na nilifaa nirudi 2018.
Ah, eh.
Na hiyo 2018 hiyo shida zangu zilikuwa mingi hapo 2018,
Oh, so ukasema utaenda 2020 but nyuonge na Nature.
2019. Ika bounce.
As in sasa hata nakumbuka hiyo ngoma.
Tukiongea nitadanganya, lakini ananijua, lakini tukiongea, nikisema tunaongea nitakuwa nadanganya.
Mlienda studio naye kuirecord? How?
Yes, tulienda, alituinvite kwake, akona studio home.
Ah.
Akaita producer wake, akatengeneza beat.
Producer hiyo time haikuwa P-Funk.
Anaitwa Dupi. Anaitwa Dupi. Akatute.
'Cause nilifurahi sana vile nicheki last year walido remix ya Mzee wa Busara.
Juma Nature.
Mzee wa Busara ni mzee ambaye tunaishi naye kwenye nyumba za kupanga.
Ni after kutengeneza hii kundi mpya ama?
Yeah, ameifanya remix I think 2023 if I'm not wrong.
Noma sana. Noma sana.
Amefanya nini so
So Nature alitupiga lap mzuri. Kwanza alikuja kwa hoteli akatuchukua tukakula hapo, ndio tukaenda home. Tumeenda kwake mara kaa mbili hivi.
'Cause mwishi na ikisema tuna need kwenda TZ, mi na hiyo raya.
Tukarekod ngoma.
Hii
Yeah, ni
I think
raya tunajua at least
experience city.
tunafaa tu tuingie tu
visa ilikosa lakini passport iko nayo.
Visa ya nini? Mi nilienda Tanzania.
Zizi nasema sina muenjoy tu.
Oh.
ya place ingine.
Oh.
Yeah. Na muenjoy visa alikosa lakini nini, but I think tuna need kwenda like a tour ya huko, record like a bunch of nini, 'cause I think mse niko na namba yake ni Dully Sykes.
You guy ni kanyimo ya hapa hivi.
I think niko na namba pia Queen Darlin, sister Sister Diamond.
Ya Diamond. Mondi.
Mm. You guys tunafanya nini hapa?
So I don't know, man. Because we can't go by bus, man.
Nitakupatia ya Lilomi, jamaa mzuri sana. Nitakupatia ya Omari Tambwe.
Oh, Lil Omi, half man half amazing.
Half amazing.
Ah, hiyo lazima jo. So
Ni
Okay.
because it come to podcasting, like he used to do so many podcasts and of course I think vile alipata job Wasafi akaacha kufanya, which is sad because I think
jamaa mzuri sana. Yes. Yes. Nilionanga lianza ingine sijui ya Audiomack, sijui kama bado ana shooting ama ili bounce. Alikuwa Wasafi na alikuwa na hiyo ingine sijui ya podcast sijui nini.
ilikuwa yes, ile iko na nini fanya mpaka kama ameshikilia mapati hapo.
Magazeti nilikuwa na
Sasa niambie kuhusu ile tikira yeye ameshikilia kabol. Yani studio, alikuwa na studio aka interview I think both Rick Ross na Sean Paul. Yeah.
Ah, ni jamaa amazing sana.
Yeah, half man half amazing. So
Half amazing.
Okay.
yeah, half najua alitoa from Nas. So since Nas alikuwa half man half
Yeah, half man, half amazing.
Half amazing.
amazing, so I think tunaweza nini.
Ta da da.
So
Nadhani hata bila naongea unaweza jua tu ako influence na hip hop.
Yeah.
yeah.
Bila anavaa confidence.
Mujuaga. Ah, hiyo Lil Omi naweza taka sana kubonga naye.
Ni mtu mzuri sana, hata hautakawia.
Wacha tutanini.
Juu habari zenu ziko Dar es Salaam kama mjui.
Yeah. Yeah, uko sure, uko sure.
100% sure.
Yeah.
Umejua unajua vile raia utreat raia hii Nairobi, wazee wanajua una exist lakini ni curtain hawataki kuopen.
Yeah. Yeah.
Mwafaka hapo nyuma hata hakuna mtu anataka kufungua hiyo curtain. Habari zenu ziko Dar es Salaam, sikudanganya.
Yeah, 'cause hiyo ni kitu moja nataka sana kubonga na wasanii.
Sikudanganya.
Kuna wale of course iya najuaga, kuna wale naheshimu like 100%.
Sikudanganya.
Kuna wale mu criticize not 'cause they're not good at their craft but 'cause I feel like they're too big.
Kuna dem alikuwa anafanya kazi na Samisago hapo East Africa Radio anaitwa Susan. Nitakuwa hawa majamaa, nadhani kuna namba kama mbili za maana zinaweza kukusaidia kuspread gospel.
Okay, kwanza Lil Omi.
Tena Lil Omi
Lil Omi inafungua milango mingi sana. Lil Omi itafungua milango mob sana sana.
Jamaa amazing. Nikirelease ngoma namtumia ina noma. Kama ako mbali ananiambia niko mbali, nikifika nitaangalia.
Yeah.
Ni jamaa amazing.
Okay. Sasa so hiyo experience ilikuwaje ya TZ?
Ilikuwa amazing kwa sababu sikulala for 14 days, 2 weeks. Nikajam kurudi na basi, ikabidi tu book ndege. So nilipiga lapi kurudi Nairobi, kila mtu alikuwa anaandika Vicmass LuoDollar featuring Octopizzo. Juu nimelala tu hivi nikapigwa na jamaa mwingine anaitwanga nani? Anani Churchill anakutaka Churchill show. Nikaingia Churchill nikapiga. Banko tujikali ikaendelea kulipuka, imezima mpaka song yangu ya Simbia Deck.
Yeah.
Umewahi watch hiyo video yangu ya Simbia Deck?
Yeah, nilo niko na Nokia, niko na
Video gani kali hii Kenya kushinda hiyo video yangu ya Simbia Deck? Music video.
oh. Okay, unajua hii
Hiyo never cheki.
Okay, tutaangalia that perspective.
in case yeah.
Unajua ukicheki video angalia like una discredit zingine.
Yeah, siangaliagi.
We uko na kitu ni fiti na hii podcast. Amjatoka from nowhere, mwalitoka mmeko kwa industry.
Yeah.
So utaona video seme kwa nini video haiendi?
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Alafu kwanza nini ya, I think kwa hii experience yako ya after Banko tuchilipuke, nishaisikiaga story fulani ya karibu chezwe na msee after concert, sijui do ilikuwa ngapi, ukapatiwa sijui do ngapi.
So kuna hii one time, but nimeoshwa bro. Nimeoshwa sana.
Mpaka unafaa kuwa na advertise some soap.
Na saa hizo unaoshwa. Mazee, saa hizo unaoshwa na uko na team ya advisors. Unaona?
Yeah.
So one time nimepigiwa tu simu, kuna gig Kisumu. Ni ina nikapiga nikapeana technical rider yangu. Jamaa ka review, jamaa alikuwa middleman. Jamaa ka review, akisha review akasema hii tuko tu na hii. Sasa yeye yenye walisema nilikubaliana nayo. So mimi nikaenda nikapiga show vizuri, nishalipwa, nililipa kama bado niko Nairobi, nikaenda nikapiga show.
So alikwambia wako na ngapi?
Walikuwa wanasema 150.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka 150, wakaniambia wanaweza offer 100K.
Oh, okay.
So na wakasema kama itakuwa rahisi nitume details, ticket, return ticket iko. Nikatuma picha, wakatengeneza poster, nikaenda nikapiga show, nikarudi Nairobi. Nafanya biashara zangu. 2 weeks later na call inaingia. Nasikia sauti ya madam. Mambo Vicmass, sorry for staying long. Thank you so much. Your show was amazing. Please send me your bank details. Nikashindwa kwa nataka kupewa tip.
Sio msewa so?
Si huyu middleman.
So middleman so alikuwa ashakulipa
Kama niko Nairobi.
kabla hata show happen. Damn, okay.
So, So nashindwa kunaendaje. So vile alisema, so sipendangi kuongea haraka, mzee akiongea kwa simu ndio amalize chenye alikuwa anasema.
Na nishalipwa.
So nisema, kwani ni tip iko ama siku nilikuwa najisemea kwa akili.
Mm.
So kidogo kidogo naona message inaingia. Juu, KCB yangu nimesubscribe kwa simu, message ikiingia inaingia kwa simu. Naona do inaingia 250. Na tayari nishathankiwa kwa show nimepiga 50. Kidogo kidogo simu ya jamaa inaingia 5 hours later. Kuna do umetumiwa? Nikamwambia yeye nimetumiwa, lakini naomba nikutumie ile yenye ulipati ulini juu haukuwa honest.
Uko umenitumia.
Nikamwambia kama we ni middleman na uko na gig, usikate msanii blindly. Mwambie msanii kuna do ya mic 5 hapa, lakini nataka tu nichukue mic 2, na hii ni deal yangu na wewe, si na kampuni. Kama mnaweza kubaliana is okay. Kwa sababu hao middleman wanakuanga na options za wasanii.
Yeah.
Ye bahati mbaya alienda nyuma yangu akafanya hivyo, kumbe so I don't know what happened, siwezi sema.
So ye alikuwa anafaa kukulipa, alikuwa amekulipa so
So nadhani contract ilikuwa nasema 250 na yeye akanilipa 100, akajua tumemalizana. So jamaa alikuwa anaenda kukula 150, nikaingia.
250 kaingia. So akupigia simu.
So mimi siku hii
Akikupigia simu alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka umrushe hii 250 ama
ati madam ametuma kosa ametuma makosa, ajui madam alinipigia akaniomba bank details. So I don't know what happened, either kuna kitu ilifanyika kwa wasanii wengine wenye ili raise alarm, I don't know what happened mpaka leo, but mi
Yeah.
Mm.
nilimrudishia tu ile 100K yake.
Kumtolea zile za dhinyamri.
Lundumeru.
Hungry.
Ulundu. Go F yourself, dhinyamri.
Oh. Oh.
Yeah?
So gig zote zinaendanga hizo panda maji hii ni book. But huwa nafurahi kwa sababu huwa napitia.
Ulimrudishia ile so yake?
So yake nimrudishia.
Yeye ni mzuri kwanza. Mimi naweza kula zile za obvious.
Na mi ningekeep yote.
Na nilimrudishia,
Nikwambia, lai, hii 100 ilikuwa ya kunituliza moyo.
Niweze kuperform.
Nikingoja hii ingine.
na
Sasa hii ingine nimetulia moyo.
nilimrudishia na hiyo kitu ikakuwa between yeye na mimi, si kumwaccuse kwa mdo wadozi wake ama mtu yoyote.
Mm.
Yeah.
But ni kama alikula moto, hajawahi
Oh. Alimuodolak kabisa.
ni book tena.
But like hakuna vile utakula 150 na the main artist mwenyewe anakula chikana aenda na ya.
Ama angekuwa tu honest. Umejua honest ni mzuri. Kuna hiyo juu nimefanya biashara kama hizo mingi sana hii Nairobi.
Yeah.
Jamaa wanatoa hii do, na mimi ndio nimehustle na mimi ndio nimekurecommend kwa boardroom. Ningependa nichukue kakitu, tunaweza discuss. Na tunafanya biashara na tunaenda kufanya biashara. Na hivyo ndio nimekuwa nikisababu Nairobi.
Oh, okay. Yeah, but damn, nasikia hiyo.
Mm. Mtu wa hustle.
Ya, watu wamenini, lakini watu ni hash sana.
Mm.
Na nini hii kitu mpendaga kuuliza wase like oh, pia ulipataga endorsements kadhaa pia, si ndio? At some point
Mi nadhaningi so kitu mi niko very, I think lucky is understatement considering mimi si industry plant.
ama ni perform.
Nimejitoa, sina godfather pahali anasema Vicmass anafaa. Huwa nagonga hizi mlango peke yangu, hizi dirisha za peke yangu. Juu hata project nimefanya ya mwisho ilikuwa ya Coca-Cola na hiyo ni 2023, na before hapo nimefanya kazi na hii ya Coca-Cola ni ya this year, 2023, na before hiyo tumefanya Fresh Fry Cooking Oil.
Yeah. Hii this year umedu Coca-Cola. Yeah.
So wacha tu niwaambie, ama jamaa mnani hatingi online, jamaa anakuhate, najua natumia mafuta ya Fresh Fry Cooking Oil kwake, unajua. So kabla uja cooking oil,
Oh, Fresh Fry uko kwa advert? Oh, okay.
jichunge kama huja ni hate juu at the end of the day wewe ndio una lose.
Ah, au sijali juu yao.
Nikapata nafasi kufanya na Blaze, nimepata nafasi kufanya na Telcom.
Sijali juu yao.
Gani tena?
Telcom mlidu?
Hizi road tour.
Oh, road tours.
Yes.
Okay. Na nini? Coke ilikuwa nini?
Guinness Smooth.
Yeah, nimekuona hapo kwa Guinness.
Guinness Smooth.
Guinness ilikuwa ad pia.
Hizi zinaitwa printed.
Oh, cha kutandikwa picha. Bango tuch. Okay. Na nini?
Kuna ingine nilioshwa.
Coke.
Ay, mwasi nimeteseka hii Nairobi bana.
Gani uliosha?
Sitasema kampuni kwa sababu imekaa, nataka siku ingine wakinitoa pesa nirudi hapa niseme mwafu, Si niwachunie kitu kidogo.
Yeah, sitakuwa asante.
Ah, eh. Ah, eh.
Okwanyal da, unajua tulikuwa.
Jamaa waliniosha.
Eh.
So nikitumanga lawyer, na kesi na dedi tu, kesi na dedi tu mpaka nikakuwa inaitwa demoralized.
Mm.
Nilisikia.
Oh, walikuwa nafaa kulipa do fulani alafu wakulipa.
Walitumia song yangu bila kuni involve.
Oh, okay.
Usiseme jina.
Ah, siwezi. Walikubambu vile Bambu alikuwa na shida na Safcom, eh?
Mm.
Hey, Saf.
So sikupenda. So hii experience yote ya Bango Tuch imekuanga tu learning experience yenye nafurahi kwa sababu inanifanyikia, kwa sababu managers who go through a lot yenye wasanii wenyewe wajui. Ndio maana unaonanga msanii akiwachwa na management ana anything. Ni tofauti na mimi. Tofauti na mimi, hakuna kitu mtu nasemanga hii Nairobi hakuna gatekeeping. Hakuna mtu anaweza sema anaweza gatekeep nisipate kitu. Juu kama niko hapa 2023 na bado yeye ameona.
Yeah. Oh, okay.
Acha nione. Unajua nitakuwa part ya refund.
So yeye inaniua mpaka leo. Inaniua mpaka leo. So nadhani na hawaja delete hiyo post.
Na bado inafuatiliwa?
So nikifanya vitu zangu pole pole, maybe inaweza kuwa do ya retirement, kwa sababu sikuwa reason natulia, sitaki kuwasue kuwapeleka court, nataka ikuwe business negotiation. Kama tunaweza compensate hiyo, nisaidie simu, wanaweza compensate, wanipatie kitu niingie nayo kwa nyumba.
Oh, lakini hiyo si imekuwa, that's been a long time, eh?
So but nimekuwa nayo, but nimekuwa
Alafu waliitumia tu immediately leo ngoma ililipuka.
Kitambo.
ilikuwa later on. So now ukifuata social media zao, in the history of posting hawakuwa wamepata engagement ya hiyo. Alafu kitu ingine, watu walikuwa wananitag sana wakini congratulate, wanadhani nimeingiza mics kadhaa.
Umeingiza kakitu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Nikakosana mpaka na producer wenye walihusika kutengeneza hiyo song, wakidhani nilipiganga deal peke yangu na hawakupata hata kitu kidogo.
Oh, okay.
So nimekuwa na fair share yangu ya trouble as a musician in Nairobi.
Unafaa tu kwenda kwa court uko like the amount of emotional damage we have gone through. Yeah, tukakadibika.
So nimepata nafasi nadhani I don't know what happens, but nakuanga tu na hiyo kismat ya kukua around brands, bila kuenda, bila mtu kunini. Juu most of the napatanga tu phone calls tu, kuna hii project, tungependa kukuhusisha.
Yeah. 'Cause pia mi na ngoja tafadhali nyinyi corporates, unajua tuko hapa na majuzi nilikuwa na dream ya gari mkubwa. Tumekaa hapa majuzi na nini hicho.
Na?
Of course niko sure utawatch hiyo episode, but by the time tuna do hapa ujaiwatch, but tulikuwa na big boy Trev, Trey Sticks, Kuna bonga juu ya magari.
Mm. Three sticks.
Huyo msee juu anaweza fanya uende ununue gari na una do. Hata kuchanua juu ya gari, sijui hii ni gari ya 2023 self parking, sijui what, uko like unaenda tu kwa bank, nataka tu gari.
Mm.
Unakalilisha hapo. So
Nataka Reno.
Hebu
yeah, so
Eh.
explain hiyo kitu nasema ana pimp gari ama.
zizizi, yani he has so much knowledge about cars, cause unajua wengi wetu tukinunua gari, the first thing sufikiriaga ni gari mzee,
No.
Oh yeah.
wacheki. So alikuwa anatry kutuchanua vile unaweza nunua gari mpya. Saa zingine unapata maybe the difference between a brand new car, sindio, ni 800,000, let's say.
Mm.
It's a lot of money, but 800,000 for a brand new car versus an 8 years old car, una notice now your 800 becomes nothing.
Yes.
Mm.
Nothing true.
Yeah, 'cause brand new buda
Yeah. Mm.
True.
Mm.
ikataku nice yani.
Alituchanua hadi stori za ngatajo. Mi sikuwa naelewa.
Yeah, stories za ngata story. So it was a very interesting conversation.
Mm. Yeah.
So I understand.
Alafu kwa hiyo story ya corporate, kabla hujafunga, naweza tuma shout out kwa matwana, matatu culture in the city, kwa sababu nadhani wame play a bigger role.
Yeah.
Juu sidhani kama hii Nairobi 2023 kuna jamaa ako na sura yake kwa matatu hii Nairobi kushinda mimi.
Yeah.
Niko na either utaona Bango Tuch, utaona LuoDollar, Ama utaona pesa utas na utapata ni route zote, utapata Ngong Road, utapata Thika Road, utapata Jogoo Road. So hizi visibility zinasaidia jamaa akipita gari yaona ameona Banko Tuch anakimbia. Saizi ukiingia YouTube yangu utapata comment hata ya 5 minutes ago ama 5 hours ago. So hiyo visibility inasaidianga hata hizi corporates kujua nani walikuwa.
Yeah, 'cause iko nini? Mnangoja nini? Iko nini? 'Cause iko nini is such a whatever statement.
Yeah, Vic.
Yeah, I guess tutafika hapo. Hizo ndio vitu zile zinafanyaga pia watu kaa sisi tuna grind.
Si ndio so nakwambianga wazee, nyi mko fiti kwa sababu ina happen from a organic point of view. Iko nini hiyo, ndio maana nafuatanga iko nini na hata naambianga wazee, ukinibook usinibook sababu niko na Banko tu.
Yeah.
Ukinibook hata kama nakuja kuperform Banko tu peke yake, it's not because of that song. I'm charging you hizo siku zote before ni release bango hiyo 10 years.
Za thug rock. Hiyo siku za thug rock imorela.
Juu between 2006 to 2016 ilikuwa solid 10 years, na hiyo nilikuwa underground.
Mm.
Alafu from 2016 to saizi ndio niko mainstream, nasema niko 7 years old ama 5 years old. So I'm not si charge juu ya unajua Banko tu na kucharge hiyo trouble nimepitia.
Yeah. Sasa unajua yana anacheka akisikia thug rock.
Mm.
So ukijua tunaweza ongeza mpaka tuseme ni nyagruok
Thagro you guy.
Nyagro.
githagruok.
Ni nyagro kitagro.
Yeah, nyagruok ni the suffering.
Eh.
Ile like the
Thagruok ni suffering, nyagruok you are unatia bidii, the grinding.
Eh.
grinding and the suffering. Nyagruok githagruok.
Ithagri tinyagri.
Eh.
Yeah, so,
So a big shout out to matatu culture in the city.
A serious situation.
na sa hiyo time life inakupeleka through ring rock.
No, mzee.
Mm.
Yeah, ring rock pia ni si
Eh.
No, mzee.
ring rock ni nini?
Ring?
Ring rock.
Ring ruok.
Ama mi ndo nimemake nini hapo inakaa
Ama hiyo si kijaka you guy.
Nikijaka, ring ruok is soul. Ringrena. Ringre is soul.
Oh, 'cause mimi vile nilikuwa najua ring rock, ring rock ni the act of kutengeneza watoi.
Your soul.
So yeah.
It could be that because what people don't know, Ian, you are quick.
Yes.
So what people don't know, we have a lot of, in Luo, there's a lot of what tunaita mlango,
Mm.
Yeah.
dhoudi in English.
Mm.
So, you know Anyang' Nyong'o, he come from a place called Ugenya.
Mm-hmm. Yeah.
And I come from a place called Seme. Amara come from Bondo.
Mm.
So when Anyang, not Anyang' Nyong'o, huyu jamaa wa Ugenya anaitwa nani?
Orengo.
Or James Orengo, you know James Orengo?
Orengo.
Anatoka place inaitwa Ugenya.
Yeah. Mm.
So they call door Figo.
Mm.
We call door thought.
Oh. Thought. Yeah.
You get it?
Okay.
But when they speak Luo and we speak Luo, tunaelewana, but there's words, there's certain things there.
Oh, hiyo thigo sikuwa najua.
Okay.
Yeah.
So nikikwambia hold that thought unachanganyikiwa mbaya.
Thought.
So I will know, but we don't speak that way.
Yeah.
Yes.
We don't nini
Okay. Okay.
We say as cooking stick, we say oluthkuon, they say oliko or oliho.
thought. Oh. Oh, yako na yangu ni the same kabisa.
Okay.
Jonyakaji, Oluthkuon.
Jonyaka, oluthkuon.
Yeah. So unapataga Oluthkuon tu it's one of the most respected.
Then you call then mbero, ile ya kukalia kwa jikoni mbero, si tunaita ten ama ten.
Oh, okay. Yeah, kuna hizo nini.
Mbero. So it's like that.
Yeah.
So maybe chenye unasema it exists, but because sitoki huko siwezi jua.
Coke.
Mm. Oh.
Na Coke ulido nao nini? Because umesema 2023.
Kuna hii project inaitwa Tupike. Tulikuwa na Holiday na Moji Short Baba.
Oh, okay.
But Koki jawahi choka kupiga advert kwa vitu zao, so wataingia kwa project tofauti tofauti kusukuma brand zao. Yeah.
Unaona Coke, kuna huyu space wawili hapa.
Maz.
Unaweza Coca-Cola. Na mimi najulikana sipendi vitu kali, napenda tu vitu soft.
Kali kali.
Natafuta soft life. Yeah, anapenda hard drinks hapa.
So nadhani pia ile kitu
Soda ya baba.
so ile nadhani tu ile kitu wanasemanga tu at the right time pia.
Yeah. Yeah, najua like
Juu umejua unaweza sukuma envelope, unaweza sukuma envelope iende iive, lakini ungengoja another 5 years ikuje peke yake, inakuja na package fiti.
Yeah, ingekuwa domop. Yeah, ingekama ime nini.
Mm.
Juu nakumbuka niko na song inaitwa Ndindindi, inasema "Give me your M-Pesa number, omera, give me your bank account." Sijaandika proposal yoyote kwa any bank ama kwa affiliate wa nini.
Yeah.
Juu nataka ikikam ikam organically.
'Cause umenikumbusha pia kuna hii ngoma Like ibutoka guok. Ilikuwa ngoma yako gani? Ile utakufa kama umbwa. Ka dogi zinasikia ngoma ziko.
Ah, inaitwa Simba Dek. An gi Simba Dek
Yeah, ni Simba de.
Ni yenye umeshutia kwa market.
LuoDollar mane mayuak.
Yeah.
Kwa market.
So
Omera kok inyal invest, omera ibo tho ka guok. Omera kok inyal invest.
what? So hapo inakuwaga interesting cause kuna dogi zina dedigi vizuri.
It's called Simba Dek. Yeah.
Alafu nao kuna the African dog.
Eh.
Sio vile usema sijui the African lion. Me, I don't know about the African lion. I know about the African dog. Ni
African dog.
Mm.
thug rock. Cause kama iko Kenya, it fends for itself.
Yeah, it's true. Bro.
I think in Ghana ndio uzidishi.
Si hata kama hata hivyo hii Nairobi naona sijui mtu anaishi na dogi wanamnunulia huko ushago, hiyo maji umeosha mkono ndio umbwa anakunywa na hiyo ugali na hiyo choke. Huku naona dogi ananunuliwa chakula supermarket. So mwana hata hizi dogi za Nairobi si kali.
Yeah.
Hiyo shago ikifika wakati wa usiku dogi najua wewe si wa hiyo boma.
Cause
Mm. Imekuwa ikikusurvey during the day.
utajua.
Hizi za Nairobi zitakukiss tu huko unaumwa unapelekwa hosi. Juu ako na shida ya kukunywa maji ya kunawa.
Eh. Mm.
Lakini hiyo Nairobi ina depend ni wapi. Kipata mzuri ya ubabini ile inaweza smell poverty. Iko wewe. Dogi nakwambia the food you ate I can't eat and I'm not even a human. Yeah, dogi inaweza kutoanisha mbio ingine ile haijuani. But so saizi ni ma projects gani unawakia?
Noma sana. Saa hizi nimemaliza tu reality TV show yangu na Tuko. Pia walinitafuta, tukapiga season moja, iko na episodes 4 pale YouTube, inaitwa Extra Date.
Oh, okay.
Big shout out to Tuko and management. Mimi na maproducer wangu tunatembea saizi dot to dot. Inaitwaje?
Door to door.
Kisumu, Mombasa, inaitwaje? Regional.
Mm.
Tunafanya regional tour ku collect. Big shout out to Major Static, ni idea yake, my producer. Alikuwa na project tuseme vile huwa tunatengeneza beat, most cases tunatengeneza beats na hizi vitu za computer. Hakuna ile original sound. Hata kama ni drum, ni drum ya Fruity Loop, sio drum original imegongwa huko. So alifunga safari, ni self fund. Tulianza na Kisumu, place inaitwa Ahero. So tuna collect sound basically.
Yeah, Ahero naijua.
Basically tunatafuta hao local wenye wanapiga gitaa ama nini bull, tunazirecord sound za maji, sounds za wanyama, ndio imsaidie kutengeneza packs za beat. So akishatengeneza hizi packs za beat, akona website yake anaziuza. So in the process tunafanya documentaries. So tukifanya hizo vitu pia tunafanya hizo documentaries. So tunafanya documentaries, tunataka wazee wa watch hizi documentary. So kuna GoFundMe tunatumia hapa Kenya inaitwa Thunder Fund. So jamaa unaenda una watch hiyo documentary, ikikubamba una donate.
Mm.
So kuna target tumeweka hapo kwa Thunder Fund, ikifika hiyo do tunarudi place tulishoot hizo documentary. We give back to society, kusaidia kucombat drug abuse, kusaidia civic education na kupromote tu nini environment, kama wazee wache kuchafua maji. Juu tukienda huko tulipata maji ni chafu, namza huko maji ni chafu, fish zinakufa ovyo ovyo.
Mm. Mm.
So hizo ndio one of the projects. So a big shout out to Major Static, Andrew Moyo.
Oh.
Yes.
Oh, okay. Na nini yuko funded na nani ama yeye mwenyewe anaifund tu?
So hizo ndio projects tunajifund.
Mnajifund?
So hata tupandi ndege na hata hatubook hoteli, tunaenda ushago, tunataka tunakula nao majamaa kwa nyumba zao juu tulihostiwa na mama naitwa Kaltuma, ako na dance heritage huko Ahero.
Mm.
So tuliwaambia sisi hatuna pesa ya kulipa kwa hoteli, we want to experience the village.
Yeah.
Tunataka kuamuka hapa asubuhi, vile life inaendelea day to day. So tulikuwa tunakula kwake, tunakunywa kwake, tunalala kwa simba ya kijana yake. So tulifanya hizo zote, alafu tulienda na Easy Coach pia tukupanda nini ndege.
Yeah.
Ndio tulikuwa tuna shoot. Juu I wish nilienjoy sana shoot golf yenu. I wish mungekuwa mna shoot pia mkiwa kwa gari mkipiga tu stories zenu za ujinga.
Tulikuwa si, nini zile ma wireless mics zangu sijui zilienda wapi.
Yeah, I think
So you'll have to replace them, si ndio?
ama nikam tuzitafuta and dedicate
So tulikuwa tuna record from
Time ya kuzitafuta.
nikam 1 hour ni kuiwanisha.
So tulikuwa tuna Tuna shoot every second, tuna shoot easy coach, vile tuna book basi, vile tutafika Nakuru, tunashuka, watu wana stretch, tunapanda, tuna shoot hizo majani chai.
Mm.
So hiyo episode ya season ya kwanza tuliita Sound of the Luo. So tuna collect hizo route, alafu tutaenda huko Mombasa tuchukue hizo za marimba.
Yeah. Oh, okay. Oh, okay. That's good. That's good.
Tutaenda kwa Wakikuyu tu shoot Mugithi, original Mugithi. So Meja atengeneza packs na anauzia producers wengine. Akitengeneza packs za beat, anauza producers wengine na hizo samples za beat.
Oh, hizo samples and what?
Mm. Mm.
Na pia anatengeneza beats zenye sisi kama Vicmass tutakuwa tuna record ngoma zetu za future, na video ndio tuna wazee wana watch, wakibambika wana donate, tunarudi huko pale tumetoka, tuna juu in most cases watu tuambianga, as a musician, what do you do to give back to the society? So those are one of the projects that I'm involved in with my producers, and we are doing self-fund.
Mm.
Okay.
Yeah.
Alafu pia lazima nikuthank for being like one of the biggest Iko Nini supporters, because every time like stories zako.
Yeah.
I don't think supporter is a bad word. I'm a fan. So kitu sitakangi, ukikuja kusikiza song yangu, don't come telling me I'm coming to listen to your song because I'm coming to support you. You are coming to listen to the song because kuna kitu napata. Mimi na watch hii podcast kwa sababu ni therapeutic, and if you ukicheki vizuri utapata na kutag very late, so utapata naanza kuwatch Iko Nini between 12 mpaka 4 asubuhi.
Yeah.
So inanisaidia mimi kama Victor Ochieng
Azipataga.
Mm.
kufight hizo vitu ziko kwa akili zangu. Kama ukikaa chini ujaenda gig, ujaenda kuperform ama ujaenda interview, kuna vitu ilifanyika ukiwa mdogo ama vitu umepitia, unasema huyu jamaa ningekuwa karibu ningenunua gun nimuue.
Yeah.
So nikifungua ni watch alafu nasikia mapants hapo nje nyuma ya nini,
Mm.
Yeah.
wanabambika sana Ian.
Thank you.
Nabambika. So I'm not supporting Iko Nini,
Yeah.
Mm.
I'm getting something from it.
Okay.
Yeah, because I'm consuming something because hiyo story yenu vile ulipostiwa na huyo na mrembo wetu, personally nili feel bad kwa sababu kuna more positive things iko nini.
You're consuming. Mm. Mm.
Even hiyo episode ya Kagwe
Mm.
Yeah.
ilikuwa na lessons. One of the episode nilienjoy sana vile ilikuwa napigana na watoi huko South Africa juu ameitwa nigga,
Mm.
Yeah.
vitu kadhaa. So I don't know kama uliwatch yote unaweza pick tu kitu kidogo urun nayo ni watch the positive. So mi watch Iko Nini kwa sababu personally inanisaidia, ni it's more therapeutic than kukaa na therapist.
Mm.
Yani hii podcast ni kama therapist ya therapist ya therapist.
Okay.
Yeah.
Yeah, unajua.
Okay.
Mm.
Na niko na kama tano Africa.
Asante, asante.
So kuna wewe,
Mm-hmm.
napenda hip hop. So huwa na refresh Iko Nini, na naziwatch, nakimbia Drink Champ USA, nakimbia South Africa Mac G, podcast Mac G, and AY akona vitu fita nafanya YouTube pia naziwatch.
Yeah.
Eddie Butita akona vitu fiti sana naziwatch.
Yeah.
Lynn Ngugi. So niko na, lakini Iko Nini iko easily top 2.
Mm.
So ni wewe na Mark G South Africa. Yeah.
Yeah, podcast. Huh?
So I'm not supporting.
Yeah.
Wana tag tu inanisaidia mi personally.
Yeah.
Tuseme tu ukweli.
Eh.
Juu sitakangi mna nisema nakuja kwa show yako kusupport. We kuja uenjoy. Kama uenjoy usikuje.
Yeah. Okay. By support nilikuwa namaanisha, unajua kuna wase enjoy in private. The fact that you always repost, you take that extra step,
Mm. You take an extra step to share.
So natamaningi kushare
it's very powerful. Unajua? Yeah, hiyo kushare.
Mm.
hiyo vile nimefeel.
Yeah.
Ndio juu huwezi snap the whole interview. So unapata palime
Yeah.
Imekutwanga.
vile Rapcha alikuwa anashika ile golf
Yeah.
kwani unatua?
Yeah.
So
Naitanga
Rapcha mbao.
there are those moments that you can't, and the reason I love internet,
Mm.
tungekuwa tunalipa therapist a lot of money kama hizi podcast hazingekuwa.
Yeah.
Unajua, because apart from entertaining, but I've learned a lot of things. Iko Nini, kama hiyo story ya Japan.
Yeah.
Mm.
Kuna huyu jamaa umeleta hapa juzi ya, I wish mngekuwa na podcast ya politician segment, sio podcast.
Yeah.
Hiyo vita hatukufundishwa kwa CRE JC shule yenye jamaa kitoka kwa chama
Mm.
Anafaa ati hiyo seat inabaki vacant sababu ametoka kwa chama ilifanya kuwe hapo watu.
Yeah, akaenda hapo.
So yeah, hata kama ilifundishwa sikufiki, siku nini, sikupita
Kuwa na
Yeah, najua.
hiyo point.
practical.
So these are the things that yani uko shule without knowing you are in class.
Yeah.
In school, yes.
You're in school. So it's very important. So mimi kama nataka kutrash kitu huwa napiga hesabu, positive ni mingi kushinda negative ama negative ni mingi kushinda positive.
Yeah.
Mm.
Unajua? So nakuelewa, but si na benefit from iko nini.
Okay.
Wakati uli, I don't know ni guest gani mwai mwambia unafaa kuja podcast akajibu haraka kama mimi. Sidhani kama iko.
Yeah. Yes, yeah, but najua.
Kwa sababu ni kitu bigi, mpaka unatamani tu kukuwa part of.
Yeah.
Juu kuna siku unaweza chukuliwa na corporate, uache wewe na Ian na Racho mchukuliwe muende kwa corporate ama place ingine, mwache jamaa hapa. Haitakuwa na hiyo sarcasm, hiyo originality,
Yeah.
Mm.
haitakuwa nayo. So heri nikuje mapema kabla mjapata next big check.
Kabla the Tigo in all space.
Kama tigwela.
Yeah. So I can tell you for free, is hii ni one of una wasanii wengine wakitumia anxiety pills,
Yeah.
Mm.
natumia kuwatch Iko Nini kama anxiety pills.
Mm.
Yeah. Ah, asante, asante.
Because we as musicians, as entertainers, we go through much.
Mm.
We go through much yenye kama utapata podcast yenye inakukeep awake for kwanza nikionanga interview yako iko na part 2 na part 3 na hii lazima ni watch ni juu kuna kitu
Yeah.
Eh,
Hizo like, yeah,
iwezi kuwa long for nothing.
yeah.
hizo manini.
So nabambikanga kuona iko na part 1. Nikiona iko na part moja peke yake, energy haikuwa ina sync kati wewe na huyo guest, ama betri imededi, ama ulifukimbie pahali.
Yeah.
Yeah, hiyo iko ni time.
Yeah, kuna kuwaga, kuna time inakuwaga ni time, kuna time inakuwaga like different factors waga zina lead to how many parts zitakuwa.
Eh, hiyo ni time tu. Mm.
Kuna wase wale like story zao ni refu sana, whatever, unajua, so inadependigi, but kuna time utapata the energy is perfect, but yes, time juu kama Alan Wanga, it was just a matter of time, like there was no way.
Mm. Hata Helon it's just yeah.
Yeah.
Mm.
Alafu pia Hello njo kwa ametuambia like, "I'm just giving you one hour."
Nani? Ah.
Yeah, so jo vile tulienda yuko relaxed, we are past like
Yeah.
So mulete nani pia? Patrick kwako.
Oh, kumpata
Yeah.
Alinifundishanga kurelease song, juu mi naweza release song once a year na niko tu Vicmass LuoDollar in Nairobi.
ndio shida.
Kuna siku nimeenda interview, ni Adele na Shaffie Weru. Akasikia, akatoka kwa ofisi chini akakuja kwa radio. "Hey, Vicmass, how are you? Ah, you're still doing interview?" Akamwambia watu wakimaliza interview niende chini kwa ofisi. So kwenda kwa ofisi akaniambia anataka kulaunch app ya kustream song inaitwa Songa. So tukaongea, tukanegotiate, akanipata contract, tukasign. So hiyo 2017 2018, I don't know what happened, akapata deal fiti na Safaricom. Kama unaweza kumbuka kulikuwa na Songa by Safaricom.
Yeah.
So kuna wasanii walisigning contract walikat juu nilipigiwa na jamaa juu even I don't know, juu I was supposed to be nikuwe face ya Songa before ikue Songa by Safaricom.
Yeah.
So I don't know deal ilifanyika hapo katikati. So mwezi zimeenda, nasikia siku moja simu inaingia, naitwa Tony Blair, tungependa kuinvite kwa event ya launch ya Songa by Safaricom. So nikaenda huko, ilikuwa noma sana. A-list wote walikuwa, tuliserviwa poa nini nini nini, lakini nilikuwa nimesikia nimecatch, kwa sababu sijui hiyo vile hiyo transition ili contract yangu ilikuwa mimi na Songa.
Contract yako hiyo ulikuwa sign, ilikuwa nafaa kwa do ngapi?
Mm.
Nadhani si poa kudisclose, na ile streaming yenye mnapasonga percentage.
Yeah.
So nikipigiwa ni Songa by Safaricom, nilishindwa kuuliza, but nikasema wacha nifike nione vile kunaenda.
Oh, ilikuwa percentage. Okay. Yeah.
So tulitreatiwa vizuri, tulikula vizuri, nini nini. Nikarudi home nikampigia, nikamwambia, "What happened?" Akaniambia, "Come to the office." Nikaenda kwa office, akaniambia kuna wasanii pia walisign vile nilisign, Kula moto, lakini yeye alichukua hiyo deal ya Safaricom kwa sababu Safaricom walikuwa na over 10 million subscribers easily na anawa license for 4 years. Akishapata customer kwa hiyo Songa, contract yao na Songa itaisha, tuendelee. So tulipiga story, amid kupiga story tukaanza kuongea tu business ya mziki, vile nafaa kurelease songs. Ni jamaa kuna mingi. So unaona kama hiyo segment ulileta, huyu jamaa alikuwa anatu explain ya story za nini.
Politics.
Unaweza mleta kwa segment kama hiyo.
Yeah, okay. That's ukitu connect ni sawa, si hatuwezi kataa.
Ni jamaa amazing.
Hiyo ni jina kubwa sana.
Hatuwezi.
Ni sija simu tu, unaweza mpiga simu na achukue.
Sijaona yeah, kazi kwako.
Kazi kwako.
We to introduce 'cause sijaiona, I've never seen him doing any interview.
Nitakupatia.
Like, he's very rare.
Sasa hii inaweza kuwa huyu jamaa hata nadhani sijui kama Warner Bros ina distribute podcast pia, kwa sababu ako na connection kwa hizo places zote.
Si tunakuwaga open. Mwambiaga watu like I'm very open to unajua
So the best I can do ni kuacha tu contact upige. We umekuwa watu ni vile kateni yako wamekataa kufungua tu.
Yeah.
Lakini watakufa tu na kateni ianguke.
But wanajua niko hapo nyuma niki shake shake.
So hiyo ndio utamu yake juu mi nasikianga fiti kama niko hapa 2023. So nimekuja interview na Nduthi. So nime request Nduthi, bahati mbaya Nduthi ingine kapita na nilikuwa nimefunika kichwa.
Yeah.
Ni aje Vicmass? Nikasema ni wewe nimekuwa hapana. Akani. So huyu jamaa radi yake imekaa kwa simu yangu. Tumepiga story mpaka hapa. We ni Vicmass, umetoka ushago lini? Kwa sababu hapo katikati nilikuwa ushago, bloggers wengine wakaanza ku spread rumors, Vicmass ameisha na usa kahawa na nini na mandazi. So jamaa alikuwa concerned, nikamwambia hizo video nilichukua kama niko ushago nikienda kuzika grandpa yangu, na by the time hizo video nilikuwa zina go round hata sikuwa Kenya. Nilikuwa majuu. So jamaa akacheka. So tumecheka sana. So ni mzuri. Na hii story nakuambia kwa sababu kuna tu brand zingine huwa unaona vile unaweza inaitwanga kucock block.
Yeah.
Kuna jamaa yako
Jogo, tunaitanga jogo blockers.
Jogoo block. Jogoo.
jamaa hataki ukule dem.
Jogo block ndio.
So hivyo pia inafanyika kwa industry, lakini kuna place inafikanga uwezi, jamaa wanachoka, so wanakutafuta direct tuko na hii.
Huwezi stop, hauwezi stop.
So inaweza take long, lakini itakuwa meaningful.
Yeah, it's going to be there. Kuna ile kitu moja inaitagwa ni consistency na ni kitu important sana.
Itakuwa meaningful. Yeah. Yeah.
Alafu pia I think kuna zile vitu tumelearn along the way. Najua ile like you learn.
True. Yeah. So sinanga imenisaidia nikiangalianga, nikipiganga hesabu ya journey yangu, sinanga hata stress. Najua nitatoa ngoma, nitarelease yenye nataka, nitaweka hii YouTube, kama inaniangalia na 73 views, nitaenda niweke private. Juu kitu pia imenisaidia, huwa siangalii Kenya ama locally kupush songs zangu. Nilikuwa naonyesha hii saizi song yangu inachezwa Legacy FM Manchester United. A big shout out to Stevie Street, one of the amazing. So kitu huwa nafurahi hauchezwi hapa Kenya, lakini majuu unaona Davido, Wizkid, Burna Boy, Vicmass LuoDollar, Tiwa Savage, Ayra Starr kwa hizo playlist the Legacy FM.
Yo Q.
Yeah.
So ngoma yake ikirelease wakati ya hizo, hata kama mtu anijui, hata huyu ni nani?
Yeah.
Najua Burna Boy, najua Tiwa Savage, huyu Vicmass LuoDollar ni nani?
Who's this?
Has to be someone important.
Exactly. So na so nakwambia unaweza push envelope upate deal, lakini ungoje deal kuja the right time. Nakumbuka hata Instagram walinitumianga message 2018 ati Instagram yako iko tayari kukuwa verified, fill form, na nikafill hiyo form. Sikuverifyiwa mpaka juzi 2023.
Yeah.
So nakuanga tu na patient ingine yenye mpaka sijielewangi hiyo patient ina
Na huko appeal, hiyo time yote huko appeal.
appeal, kuappeal ni nini?
Ile kuwauliza like, hey, ni aje jo?
Siku appeal kwa sababu wao ndio walini approach, wananiambia, nakumbuka hata hizo siku Nilikuwa nacheza tu hapo 5000 5000.
Oh, okay.
Hata hiyo bado tu kwa hiyo story ya kuwa patient, time yao kufika. Hizi deal zote za corporate zote nimefanya, hakunanga mtu anaenda kuangalia Instagram niko na followers ngapi. Sasa hiyo ndio advantage pia niko nayo juu naonanga wengine ati influencers wanakuulizanga, sijui ukienda wanakuuliza uko na Instagram followers ngapi, sijui Facebook ngapi. Hizo some of those Facebook zinakuanga bots. Hakuna, nilifurahi nikiwatch hiyo tweet yako ya Nanyiko, unaweza ona hakuna bot, ni human being wanaongea vile jamaa wanaongea. So advantage niko nayo, deals zote mingi nimepata mpaka hii 2023, hakunanga mtu anauliza uko na followers ngapi kwa social media zako, wanatakanga Vicmass LuoDollar. So hiyo nadhani ndio advantage, one of the advantages I have.
Oh, okay. So Buda, asante sana kwa kutu grace, si ndio?
Yeah.
With your presence.
Nimeshukuru.
Na vile nimesema jo, pia asante sana kwa kutuonyesha you are a true fan. Najua kusiwa na ganini yako jo.
Yeah. I am.
So
I do enjoy. Hata hii yangu nitawatch.
yeah. Inafaa kuwa hivyo je?
For the masses.
Inafaa kuwa hivyo. Yeah, for the masses.
Hata hii yangu nitawatch kwa sababu story yako na Mark G postcard and podcast and chill ni more or less the same.
Si ndio?
So until kuna episode ulisema ulichujwa radio, nilicheka sana hii episode.
Yeah.
Nikakumbuka ndio maana ukikaa nyuma ya mic ukae uonge ni kama umeemployiwa, unangojea do end month, yani una enjoy, uko free flow.
Na mimi na Mark G tuna yeah.
So na enjoy sana.
Na ikozu.
So all catch catch girls, I mean all iko nini girls, iko nini boys, iko nini gang, Vicmass LuoDollar and La Casa.
Yeah. Okay, yeah. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 214 tukisema iko nini.
Iko nini.
And make sure mazee go out check out my new single Shikamo is out and Ndinini is out.
Okay, iko nini.